Ni mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wakati ambao Kindege roho yake inataka kuchomolewa na Jeni au Sofia, basi Baby Supu amekuwa akijitokeza na kutoa msaada kwa Kindege. Lakini pia ni mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia Kindege akimfanyia vitendo vibaya zaidi, vitendo vya udhalilishaji, lakini amekuwa akimtolea maneno magumu sana Baby Supu bila kujua ya kwamba Baby Supu yeye ndiye mwenye kutoa msaada, lakini pia yeye ndo mwenye kuamua aachane kabisa na masuala ya kumsaidia Kindege au aendelee kumsaidia Kindege kwa roho aliyonayo nzuri. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya niguswe zaidi na niumie ni kile kitendo alichokifanya Kindege kwa Baby Supu, yani ale chakula ambacho kimechacha hivi. Imekaaje? Unafikiri kwamba Kindege unaweza ukampatia jina gani ambalo linaendana na roho mbaya aliyonayo? Nafikiri kwamba Kindege hafai kabisa kuitwa mama, yani hakufaa kabisa kuzaa mtoto kama Imelda, kwa sababu Imelda ana tabia tofauti na mama yake. Yani huwezi ukasema kwamba Imelda amezaliwa na Kindege kwa roho chafu alionayo. Sasa nikuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Naam, kuna kitu kimoja ambacho wengi nafahamu kwamba wameitazama episode hapa ya Mtoto wa Ajabu, lakini kuna vitu vingi ambavyo nafikiri kwamba mtakuwa hamjavielewa. Sasa nichukue nafasi hii kukujuza hiyo siri ambayo nafikiri kwamba nitakuwa nimeigundua nikiwa peke yangu. Sijasema kwamba wengine hamjaigundua, mtakuwa mmeigundua, lakini hamkuielewa kwa undani zaidi. Kwanza kabisa, Baby Supu tunaweza tukamuita mti mwenye matunda, mti ambao siku zote unamfaidisha binadamu, lakini kamwe binadamu hajawahi kutoa shukrani zake kwa kupata matunda mazuri kutoka kwenye huo mti. Badala yake huwa anatumia mawe kuweza kurushia huo mti. Sasa hiki ni kitu ambacho kinatokea kwa Baby Supu. Baby Supu bwana, unajua hakuna kitu ambacho anaweza kukiomba na akakikosa kutokana na miujiza aliyonayo. Sasa why staying kwenye nyumba ya Kindege? Kwa nini aendelee kuishi kwenye nyumba ambayo inampatia mateso? Kwa nini aendelee kujitesa wakati anazo nguvu za kumfanya aweze kutafuta mazingira mazuri? Na wote tunafahamu kwamba Baby Supu kwa mujibu wa maelezo yake ametokea Kigoma na amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta baba yake, lakini pia mama yake alishafariki. Sasa anamtafutaje baba yake akiwa kwenye nyumba ya mateso, akiwa nyumbani kwa Kindege adui yake mkubwa? Kwa nini asitafute makazi mengine ili aweze kumtafuta baba yake kwa uhuru? Hiki ni kitu ambacho kinanifanya niamini kwamba Baby Supu huenda tayari ameshamtafuta na kumpata baba yake mzazi, kitu kama hiki hapa, na ndio maana hata anaendelea kubaki kwenye hii nyumba. Sasa ile siri ambayo nilikuahidi kwamba nitakwambia mbele, nafikiri wakati wake ndo huu hapa. Sasa baba yake mzazi sio mwingine ni Mr. Ben. Hebu jaribu kuangalia physical appearance ya Mr. Ben, lakini pia muangalie dogo ambaye wanamuita Baby Supu, utajaribu kuona kwamba wanakaa ufanano fulani hivi. Sasa kilichobakia kwa wakati huu ni kuconfirm tu kwamba Mr. Ben ni baba yake na Baby Supu au sio baba yake, kwa sababu Ben ana alama kwenye mwili wake, hiyo alama hamjawahi kuiona. Lakini pia hata Baby Supu ana alama kwenye mwili wake, alama ambazo zinawafanya watambuane kwamba wao ni ndugu. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba ni cha msingi zaidi kwa wakati huu ni tuzungumzie kuhusiana na namna ambavyo Jeni amekuwa akipata nafasi nyingi sana za kumdhuru Kindege, yani amekuwa akipata nafasi ya kumsogelea Kindege na kufanya mambo yake ili aweze kuhakikisha kwamba Kindege anapoteza maisha yake. Sasa kitu ambacho ninajiuliza ni kwamba alipataje nafasi ya kumsogelea Kindege na kumdhuru, hali ya kwamba tunafahamu Baby Supu wakati wote huwa yuko around. Kwa nini Baby Supu alishindwa kumzuia kabla ya kuingia kufanya tukio, kabla ya kumfanya Kindege aweze kuingia kwenye tatizo kubwa kiasi cha kutaka kufariki? Baby Supu alikuwa wapi? Hiki ni kitu cha kujiuliza. Baby Supu alikuwa wapi, ndugu wapenzi watazamaji mnaoifuatilia Mtoto wa Ajabu? Nafikiri kwamba Baby Supu hakuwa mbali, ila kuna kitu nafikiri anatakiwa kufanya kwa wakati huu, kwa sababu ipo siku atakuja kukosa muda wa kuja kumsaidia Kindege, kwa sababu hata kama ana uwezo kiasi gani, bado Baby Supu sio Mungu na wala sio malaika, ila ni vile tu amejaliwa kipawa, lakini haimaanishi kwamba hawezi kusinzia. Sasa vipi kama siku akisinzia na wakati huo huo Jeni akatumia nafasi hii kuweza kufanya mashambulizi kwa Kindege? Unafikiri kwamba Kindege usalama wake utaendelea kuwa kama jinsi ambavyo alivyo kwa wakati huu? Nafikiri kwamba itawezekana. So kitu ambacho nafikiri ni cha msingi zaidi na kitu ambacho ninashauri, nafikiri kwamba Baby Supu alitakiwa kukata mzizi wa fitina, mzizi ambao unaleta majanga kwenye nyumba ya Kindege, kwa sababu kama ataendelea kuwaacha na kuwachekea chekea nani Jeni pamoja na Sofia, kuna siku itakuja kuwa mbaya zaidi hata kwa Upande wake, kwa sababu siamini na bado sijaamini kwamba Sofia na Jeni wataliacha hili swala liende hivi hivi, kwa sababu ni mara kadhaa wamekuwa wakikimbizwa na kupigwa na Baby Supu, kitu ambacho ni aibu kwa upande wao. So nafikiri kwamba haijalishi mtu anakuwa strong kiasi gani, haijalishi mtu anakuwa ni imara kiasi gani, lazima anakuwa na udhaifu ambao unaweza ukawa ni sehemu ya maadui zake kuweza kuutumia kumshambulia. So nafikiri kwamba wakati huu Jeni pamoja na Sofia watakuwa wanautafuta zaidi udhaifu alionao Baby Supu kwa ajili ya kumshambulia na kumteketeza ili waweze kufanya mambo yao kwa urahisi ili kuweza kumwangamiza nani? Kindege. Lakini why always Kindege? Kama ni agizo kutoka kwa wakuu wao, kwa nini iwe Kindege tu? Na baada ya kuona kwamba mambo ni magumu, kwa nini wasije wenyewe kwa ajili ya kumchukua huyo Kindege? So nafikiri kwamba kuna mambo mengi tunatakiwa kuyafahamu. Sasa kitu cha msingi zaidi ni kipi ambacho kimekufurahisha kwenye episodi hii hapa? Je, ni Mr. Kichinjile kuanza plani yake rasmi? Lakini pia plani yake rasmi tumeweza kuona imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tayari Mr. Kanoni ameanza kumheshimu mke wake Farida, na hii ni mara baada ya kitu ambacho Mungu alikitengeneza kwenye mwili wa binadamu, nikimaanisha kwamba hisia ambayo inazalisha wivu, wivu ambao unaweza ukabomoa mapenzi, lakini pia unaweza ukajenga mapenzi. Sasa kwa upande huu unaona kabisa kwamba tayari wivu umeanza kutengeneza ama kurejesha ile heshima ya Farida iliyopotea kwa mume wake Kanoni. Ya, kitu kama hicho hapo, kwa sababu kwa sasa tayari tumeona Mr. Kanoni ameanza kuto kumchukia mke wake Farida na ameanza kumuona mke wake wa pili, nikimaanisha kwamba Tami, kama kituko, na hii ni mara baada ya kugundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakikosea sana kuto kumheshimu mke wake, na hii ilitokea pale tu Mr. Kanoni alipochukua gongo lake na kumfuata Mr. Kichinjile kwa ajili ya kuweza kumpiga nalo, lakini Kichinjile aliongea maneno ambayo yalimfanya Mr. Kanoni aanze kufikiria mara mbili mbili, kwa sababu kitu anachokifanya ni cha kipumbavu. Unajua, Farida amekuwa akionyesha nia ya kumuomba msamaha mume wake kwa kile kilichotokea na Mr. Kichinjile, kwa sababu haikuwa dhamira yake na ilikuwa ni bahati mbaya, lakini mwamba amekuwa akisimamia katika msimamo wake akiamini kwamba wale walikuwa wanafanya mapenzi, yani kiufupi ni kwamba Farida alimchiti yeye. Sasa this time naona tayari ameshakaa sawa na akili imemkaa sawa, lakini huu muda utakuwa ni muda mbaya kwa upande wake, na nithubutu kusema ya kwamba episodi zinazofuata kuanzia episodi ya 21 Mr. Kichinjile atakwenda kumtesa zaidi Mr. Kanoni, kwa sababu tayari hata Farida amekubaliana na Kichinjile kuandaa ule mpango wa kujifanya kwamba wao ni wapenzi kwa ajili ya kumfanya Mr. Kanoni aone wivu na moja kwa moja muombe msamaha mke wake. Lakini je, unafikiri kwamba hii plani itafanikiwa au ndo mwisho wa siku atakuja kuishia kuingia kwenye mahusiano wao wenyewe, nikimaanisha kwamba Farida pamoja na Kichinjile? But now bye.